Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Jinsi ya kupanga bei ya chakula cha mgahawa ni mwendelezo wa video ya mwaka jana iliyohusu jinsi ya kuanzisha biashara ya mgahawa. Kwenye video zangu zilizopita nimeeleza kuwa mdau mkubwa wa biashara ni mteja, kwa kuwa yeye hufanya uamuzi wa kununua au kutonunua bidhaa yako. Kwa upande wa mgahawa, jambo la muhimu ni kuhakikisha unampangia mteja bei zitakazomshawishi kununua chakula cha mgahawa wako. Ni vizuri ufahamu kuwa bei ya chakula ni muhimu sana iwapo unataka kufanikiwa katika biashara ya mgahawa. Iwapo utapanga bei ambayo ni ya juu sana, basi wateja watakukimbia. Lakini kama bei zako ni za chini sana, basi kuna uwezekano ukapata hasara kwenye biashara yako ya mgahawa. Mambo muhimu wakati wa kupanga bei. Wakati unapanga bei za chakula, inabidi ufahamu kuwa bei zako zinategemea sana mambo matano ambayo ni muhimu sana. Namba 1, gharama za kununua bidhaa za chakula. 2, gharama za uendeshaji wa biashara ya mgahawa. 3, gharama za kifedha za biashara ya mgahawa. 4, gharama za uchakavu wa vifaa vya mgahawa. Na 5, makisio ya faida ya biashara yako ya mgahawa. Gharama za kununua bidhaa za chakula. Hakikisha bidhaa ambazo sio za mboga mboga au matunda kama vile mafuta, sukari, unga, vinywaji na kadhalika unanunua kutoka kwa wauzaji wa bidhaa za jumla ili kupata bidhaa bora na za bei nafuu. Bidhaa za mboga mboga na matunda hakikisha unanunua kutoka sokoni au kwa wakulima ili kupata vitu fresh na bei nafuu. Gharama za manunuzi ya bidhaa, mboga mboga na matunda huwa zinajumuishwa kwenye hesabu za kupanga bei za chakula. Gharama za bidhaa pia hujumuisha kodi za bidhaa kama vile VAT na gharama za kusafirisha bidhaa kutoka dukani au sokoni hadi kwenye mgahawa. Gharama za uendeshaji biashara ya mgahawa. Gharama za uendeshaji wa biashara ya mgahawa huwa nazo zinajumuishwa wakati wa kupanga bei za chakula. Gharama za uendeshaji biashara ni pamoja na mishahara ya wafanyakazi, malipo ya maji, umeme, gharama za manunuzi ya karatasi yani stationaries, uchapishaji, usafiri, simu, kompyuta, leseni, kodi za pango za sehemu ya biashara, gharama za masoko yani marketing, ukarabati wa vifaa na kadhalika. Gharama za kifedha za biashara. Iwapo umekopa benki fedha za kuendesha biashara ya mgahawa, riba ya mkopo unayolipa hujumuishwa kwenye hesabu za kupanga bei ya chakula. Vile vile gharama mbalimbali za kumiliki akaunti ya benki nazo pia hujumuishwa. Gharama za uchakavu wa vifaa na magari. Vitendea kazi kama vile magari, mitambo, mashine, kompyuta na furniture huwa vinafanyiwa hesabu ya makisio ya uchakavu. Hesabu ya uchakavu huwa zinajumuishwa katika hesabu za kupanga bei za chakula. Makisio ya faida ya biashara ya mgahawa. Biashara endelevu ni lazima zizalishe faida. Kwa hiyo inatakiwa kufanya makisio ya kiasi cha faida cha biashara yako ya mgahawa. Makisio ya faida ya biashara ya mgahawa nayo pia hujumuishwa Katika hesabu za kupanga bei ya chakula. Jambo la msingi kwa mfanyabiashara ni kuhakikisha kuwa unabana sana matumizi ya kununua bidhaa, mboga mboga, uendeshaji biashara, gharama za ukopaji na makisio ya faida ili uweze kupata bei inayokubalika kwa wateja, lakini pia upate faida nzuri kwenye biashara yako ya mgahawa. Tumefika mwisho wa mada yetu ya jinsi ya kupanga bei za vyakula vya mgahawa. Mada zetu zitaendelea kwenye programu yetu ya Good Morning Tanzania. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu ya Good Morning Tanzania. Asante na karibu tena.